Lengo letu ni moja tu, kukujuza yale yote ambayo yanajiri kutokea katika maeneo mbalimbali, na sasa kama kawaida tunakujuza yaliyoandikwa kunako kurasa za mbele za vichwa vya habari vya magazeti, nayo magazeti mbalimbali kama ambavyo inakuja kuyatazama asubuhi ya leo tarehe 19 Januari 2023. Mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare, na hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV. Tukianza hapa nalo gazeti la Mwananchi, habari kubwa leo limeandika majanga mikopo ya ujasiriamali, ripoti ya utafiti wa ufuatiliaji wa kaya bainisha 80% hutumika isivyo kwa matumizi yasiyozaa faida, wengi washindwa kuirejesha, wasomi watoa ushauri wasema umaskini unachangia. Samia aeleza ukuaji wa kilimo nchini, matarajio yake, ukurasa wa pili. Vigogo wa Chadema waitaka kanda ya Ziwa, sababu za Dr. Kimaro kuadhibiwa, limeandika hivyo. Kitanzi kwa wasiopeleka watoto shule, utepe noti ya shilingi 2000 dili kwa mateja. Bwana. Watendaji CCM vyama rafiki kujipanga, mradi ya SGR kuchochea uchumi zaidi, ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika sakata la Kimaro, wazee wa kanisa sasa waangukia waumini, mkuu wa KKKT atoa kauli, ukurasa wa pili. Kichaka cha uchakachwaji mbolea ruzuku chafichuliwa, ukurasa wa tatu. LBS yatangaza uweni mfumuko wa bei kwa vyakula na vinywaji, limeandika hivyo. Afariki dunia kwa kuangukiwa na mti akimwokoa mwanaye, ukurasa wa tatu gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti ya Mwananchi limeandika hapana, gazeti ya Mwananchi tayari imekwisha kuitazama. Sasa ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania lenyewe hapa habari kubwa limeandika Samia ataka suluhu changamoto wekezaji, ukurasa wa pili. LBS ya akisia kupunguza bei za vyakula vinywaji, imeandika hivyo. Serikali yavuna bilioni 949 ujenzi SGR, ni za kodi 20,000 waajiliwa wezi wa vifaa watajwa, ukurasa wa pili. Mtanzania afa kwenye vurugu Afrika Kusini, ukurasa wa 4. CCM shule ya Nyerere muhimu kwa uchumi, ukurasa wa 8. Serikali yazibeba tozo mnada wa chai da, ukurasa wa pili. Gazeti hili ndivyo ambavyo limeandika. Majira, gazeti huru la kila siku linasema habari kubwa hapa, kasi ujenzi reli ya SGR haishikiki. Dr. Mpango azindua ujenzi wa kipande cha 4 kutoka Tabora hadi Isaka kitagharimu kiasi cha shilingi trilioni 2.6, ukurasa wa 4. Taarifa hiyo utaikuta. Wananchi Mbarali wampongeza Samia, ukurasa wa 4. Biteko wahimiza LBS wadau kueleza juhudi za serikali, ukurasa wa 3. Uba yafikia mwafaka na LATRA yarejesha huduma. Rais Samia alivyorahisisha ndoto ya Tundu Lissu kurudi nchini. Ruto adai kulikuwa na njama ya kumuua wakati wa uchaguzi, ukurasa wa pili. Moto kuigiza jengo la TRA wazua kizaazaa. Madeli Nyasa Mbinga waonya wanafunzi kutoripoti shule. Gazeti jingine hapa ni gazeti la Uhuru kwa Daima linasema Rais Dr. Samia kupaisha kilimo. Na habari picha inaonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na wawekezaji, wadau wa maendeleo na viongozi wakuu wa nchi za Afrika katika mkutano wa eneo huru la biashara la Afrika Davos huko nchini Uswizi hapo jana. Makamu wa rais awalipua polisi, awatuhumu baadhi kuhusika wizi wa vifaa vya ujenzi mradi wa SGR, aviagiza vyombo vya dola kufanya uchunguzi wa kina na kuchukua hatua. Amesema hayo wakati akiweka jiwe la msingi kipande cha Tabora hadi Isaka. UWT yajipanga uchaguzi 2025. Dr. Mwinyi atoa maelekezo Benjamin Mkapa Foundation, ukurasa wa 3. Maboresho kabambe huduma za moyo, dawa za kulevya za watupa jela miaka 20 Kilimanjaro, ukurasa wa 17. Dr. Dimwa CCM vyama rafiki kuendelea kushirikiana, ukurasa wa 3. Uhuru ukweli daima. Gazeti jingine hapa ambalo niko nalo, gazeti la Jamvi la Habari limeandika kilimo kukua Tanzania, Rais Dr. Samia atoa siri hiyo ya kuwa kwa asilimia 3.6 hadi 10 ifikapo 2030, ukurasa wa 4. Dr. Mpango, SGR ni muhimu kwa taifa. Kamati ya Bunge yapongeza ofisi ya Waziri Mkuu kwa kutekeleza maagizo, ukurasa wa 4. Habari nyingine hapa, gazeti jingine ambalo niko nalo hapa, gazeti la Mwanahabari lenyewe limeandika Dr. Mpango azindua ujenzi SGR Tabora hadi Isaka, ujenzi utakaogharimu shilingi trilioni 2.6 wenye urefu wa kilomita 165 Nchi za Burundi, Kongo, Uganda na Rwanda kuunganisha mawasiliano. Rais Dr. Samia azungumza na wawekezaji na viongozi wakuu wa Afrika. Uswizi. Rais Mwinyi awafumbua BOT. Ndivyo ambavyo limeandika. Wamachinga lenyewe hapa limeandika Dr. Mpango aweka jiwe la msingi reli ya SGR Tabora hadi Isaka. Milango ya uchumi yazidi kufunguka. Kamati ya bunge yapongeza sekta za uchukuzi kwa usimamizi mzuri wa miundombinu. Ndalichako ahidi kamati ya bunge kuyafanyia kazi mapendekezo yao. Wanawake wawili wauawa Geita, mmoja akatwa sehemu za siri. Habari hiyo du. Gazeti ya Tanzania Leo imeandika Dr. Samia atoa ushauri afta. Limeandika wahalifu wavamia kijiji Geita, wapora na kubaka wanawake. Rais Mwinyi ateta na gavana BOT. Askofu Shoo atoa neno sakata KKKT. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili kwa uzuri. Dr. Mpango awasha moto wa hujumu SGR. Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania limeandika. Michezo na burudani, tutazame kile ambacho kimeandikwa hapa. Nalo gazeti la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani limeandika uamuzi mgumu na kuja, Robertinho aanza na ushindi, Saido kama kawa, Chama ashtua, Msonda Maele mvuruga Nabi, Azam FC yaingia kwenye mfumo, Kagera afanya kusudi, Sancho kuiwahi Arsenal. Limeandika hivyo gazeti hili kwa uzuri kabisa. Ni mwisho wa yaliyoandikwa kwenye kurasa za mbele za vichwa vya habari vya gazeti, na hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kesho tena tutakuja kutazama atakayokuwa ameandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti.